Ujue tunaposema mke ni vitu viwili tofauti. Sijui unaelewa. Kuna, unajua kitu kinaitwa wife material na wife ni vitu viwili tofauti, kiasi kwamba usiwe na mke wa kupiga naye picha, usiwe na mke wa kushuti naye video, sijui unanielewa eh? Kuwa na mke wife material wa kutengeneza maisha yako ya baadaye, kwa sababu tunakuwa tuko wadogo, lakini mwisho wa siku tunakuwa, umri unaenda. Kuwa na mke wa kutengeneza naye maisha, yule ni mke wa kutengeneza naye maisha. Mjini huo unafika tu unaisha bana, hakuna kisiokuwa na mwisho. Kwa hiyo akienda kimjini mjini, mwisho wa siku atakuja kuchekwa.
Nimekuona ukiwa karibu sana na kina Tanasha siku zote, tunafahamu kuwa ni rafiki zako Diamond na crew nzima ya Wasafi. Kuna hizi tetesi ambazo zinasambaa sana kwenye Instagram, hususan siku ya leo tumeona kuna picha ambayo ilipostiwa kwenye Instagram ikimuonyesha kwamba mtoto wa Tanasha ni mzungu. Ndio wanavyosema. Na kuna
Wao.
baadhi ya watu wanasema kuwa huenda Diamond ameibiwa. Wewe ambao unawafahamu ni rafiki zako na mara kadhaa unakuwa nao mara nyingi, tuambie ukweli.
Yaani hicho ninachokuambia mimi naongea ukweli. Juzi niseme juzi mimi nilikuwa kwa Diamond Platnumz. Naelewa? Nimemshika mtoto mwenyewe. Nimemshika mwenyewe. Na kwenye kumshika mtoto sio kama nimemshika tu mtoto, yani sijui naelewa. Najaribu kuangalia je, my bro Diamond kaibiwa hapa, kachakachuliwa au anayoyatangaza sijui anayoposti Instagram ni kweli ni uongo. Diamond pale hajaibiwa, yani mtoto yani unajua kopi ni zaidi ya kopi. Yani Nasibu huyu hapa. Nasibu, yani mtoto kamfanania vibaya mno. Hizo editing tu. Subiri si 40 itakuja au nikuhakikishe kama kweli nilikuwa. Hebu nipe simu yangu. Nipe simu yangu ili nikuhakikishe kama juzi nimetoka wapi? Kwa Diamond na kumwangalia nani? Mtoto. Hebu nipe simu yangu. Unajua wanazengo wana mambo mengi sana. See. Utakuta mtu anaropoka, anaongea, anaongea. Ha? Unamwona? Nipo kwa Simba, nipo kwa Simba, nipo kwa Simba. Unasikia? Nipo kwa Simba. Hapa niko wapi?
Kwa Simba.
Nipo kwa Diamond Platnumz. Nipo kwa Simba nakuja kumuona mtoto. Unamsikia? Aristotle, Aristotle, Aristotle. No?
Yeah, kwa Simba.
Nakuja kumuona mtoto. No? Unaelewa? Kuna hiyo. Kuna hiyo, kuna hii hapa. Platnumz, nipo kwa Diamond Platnumz, Aristotle. Nani analia? Jamani, mtoto wetu analia huyo kule, niwaoneshe.
Mtoto wa nani? Eh?
Najua mna kelele, mnataka kuona. Mchelewi nyie. Yule kule analia.
Nimemshuhudia mwenyewe, nimemshika mtoto. Kopi ya Nasibu.
Si unaona? Mtoto analia mmisi baba. Nipo kwa Diamond Platnumz.
Mtoto umemuona na wewe ndio unajua kila kitu kuhusu mtoto.
Kopi. Yani pale unaona, yani mtoto kamfanania Diamond kila kitu. Mdomo wa Nasibu, lips za Nasibu, ukiangalia pua Nasibu, kila kitu Nasibu. Nimemkagua mwenyewe, nimemshika, sina kuonesha clip. Mwenyewe nimekuwepo kwa Diamond kwenda kumwangalia mtoto.
Pia mbali na hiyo ya issue ya mtoto, siku za nyuma tulikosa kumuuliza mpaka tumekufikia wewe, na amini tutapata leo kujua mambo mengi kindakindaki. Walikuwa wanasema kwamba mtoto wa Diamond hajazaliwa siku moja na baba yake. Hii inakuwaje?
Yani, hebu sisikilize ya mjini. Kwa sababu wenye bando lao la shilingi 500 wao wanakimbizana nalo ili mwisho wa siku lisi expire bila hawajaandika andika kwa kukera watu. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kukera tu watu. Sijui unanielewa. Ni siku hii moja, labda masaa tofauti, lakini kwa kuzaliwa ni siku hii. Ukijaribu kuangalia kwenye kazaliwa Aga Khan kama sikosei, sawa? Jaribu kuangalia kwenye account ya Aga Khan Instagram, wamepost. Sijui ile ni hospitali kubwa, hawezi kukubali hospitali yao yani nini wajipotezee heshima kwa sababu ya vitu vya kupita. Ile ni hospitali kubwa nchini, sijui unaelewa. Kwa hiyo kiasi kwamba wameposti wenyewe kama huyu kazaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, wameposti pale. Kwa hiyo hiyo sio editing. Kwani wameambia kaka naomba mtusaidie tuposti, asingefanya hicho kitu. Unanielewa?
Na nilivyofika mwenyewe nikamwambia Tanasha anayozungumza mtaani huko wanasema sijui kama sio siku moja, kanambia Aristotee, wewe unatumia iPhone. Angalia ni siku hii moja labda masaa tofauti. Wamezaliwa siku hii. Kwa nini watu wanakuwa wabishi kukubali? Wanakuwaje wabishi kukubali kitu yani kitu cha ukweli wanakifanya kiwe cha uongo? Kwa nini wakatae? Kwa nini? Kwa nini wanagoma kukubali? Ndio ishatokea hiyo, yani kirudi ikitoka, yani tayari ndio ishatoka hiyo.
Tanasha yeye hizi issue anakutana nazo kwenye Instagram, wewe kama rafiki yake waga unamshauri nini? Kwa sababu najua zinamkata sometimes.
Amna, unajua Tanasha ni yule ni wife material. Diamond ni pale, yani pale kafika. Kazunguka, kaenda, kapambana na vitu tofauti tofauti, pale kafika. Sijui unanielewa. Demu haiko busy na kujibizana na wambea wa Instagram. Demu haiko busy na mambo ya mjini, wadada wa mjini, no. Tukana unavyoweza, mseme unavyotaka, lakini yeye hana time, yuko busy na mume wake. Yuko busy na mama mkwe, yuko busy na dada. Sijui unaelewa. Kiasi kwamba ndoa inavyotakiwa iwe hivyo.
Hivi wapenzi wa Diamond Platnumz, huyu ndo amekuwa rafiki yako tu, wengine hujawahi kuwa na urafiki wowote?
Nilikuwa nao marafiki.
Zari ushawahi kuwa rafiki yake?
Zari, sijui akina Wema. Yaani wote nishatengeneza mimi. Lakini unaangalia na ule ukaribu. Yaani huyu nikisema wife material, Tanasha havimbi. Ni wife material. Sijui unaelewa. Tanasha havimbi. Ukipata tu chance kukaa na Tanasha hivi, yani msichana fulani hivi mkarimu, mpole, mwenyewe utasema Diamond relax, tulia, huyu ndio anayekufaa. Yes, anapika chakula. Unajua kuna wasichana wengine hata kwenye kupika chakula hawawezi, lakini Tanasha ukifika anapika chakula, anakukaribisha chakula, anakukaribisha sijui juice. Ni yani ni wife material, yani pale, yani ukifika yani unajifeel kabisa hapa nipo nyumbani. Yes, hapana vile sijui yule wasichana, dada leta juice, sijui dada. Tanasha mwenyewe anaingia jikoni. Unakula nini sijui nini anakuletea. Ndio mwanamke anavyotakiwa awe hivyo. Na ndio maana nakwambia pale Diamond kafanya nini? Kafika.
Umepita Instagram siku ya leo, labda kuna posti yoyote ambayo umeona inahusiana na familia ya Diamond?
Leo sijaingia Instagram.
Ngoja nikusimulie kisa na utaniambia. Siku ya leo kwenye Instagram kuna taarifa ambazo zinasambaa kwamba watu wanadai kwamba watoto wa Zari, Tiffah peke yake ndio mtoto wa Diamond, watu wanavyodai. Wewe unawafahamu watoto wote wawili na maybe ushawahi kuwashika na kuwaona.
Wale nafahamu wa Hamisa na wafahamu wote.
Yeah, na Hamisa pia wanasema sio mtoto wake, wanasema ni wa msanii, wanavyodai ni wa Jagwa. Wewe watoto unawafahamu wote vizuri, naomba uzungumze chochote juu ya watoto.
Unajua tunapoongelea vitu tuongelee vitu vilivyonyooka. Tusio tunaongea tu mambo ya udaku. Wengine hapa sasa hivi yani tuna akili zetu na tunajielewa, tuna upeo. Sijui unanielewa. Kuna mtu yote ashawahi kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii kusema kama mtoto ni wa kwangu? Sasa inakuwaje watu wanatoa kashfa kusema kama mtoto sio wa Diamond? Tusubiri siku yoyote tukiamka asubuhi mtu aseme huyu ni mwanangu, ajitokeze kama huyu ni mtoto wangu. Unanielewa? Au ishawahi kupima DNA ikagundulika sio mwanae? Au ndio kwa sababu wambea wa Instagram wenyewe wana DNA zao zenye wanapima wenyewe kupitia sijui uchawi, sijui wanapitia vitu gani. Watoto ni wa kwake. Anayesema mtoto sio wa kwake ajitokeze, adai mwanae, tutajua. Lakini watoto ni wa kwake.
Kwanza wewe kama mtoto wa kiume najua una familia, kama hiyo ingekukuta kama ungepokeaje yani?
Siwezi nikaipokea vibaya, mwisho wa siku tu nda shit, ndadharau, ndawacheka kwa dharau kama ninavyochekaga mimi Aristotee. Ndacheka kwa dharau kwa sababu nahisi kama wote wanao comment hivyo vitu, ukiwaangalia wana sehemu za kulala, ukiwaangalia wana mwelekeo wa maisha, ukiwaangalia simu wanazitumia hivi visimu vyao hivi, bando lao la shilingi 100, yani wako busy kwenye kuchati utumbu, kwenye kuharibia watu mood, lakini hawako busy kwenye kutafuta maisha. Na ndio maana wanachelewa. Alafu mwisho wa siku sasa uzeeni huko tutakuja kuonana wabaya. Kwa hiyo huwezi kujibizana na mtu mwenye unaona kabisa yani huyu fuck.
Tukirudi kwenye masuala yako ya kazi, unawapendezesha sana wanawake wengi, wanapendeza kabisa. Nimekutana na watu mbalimbali ambao wamependeza ofisini kwako hapa, na tunakutana nao kwenye Instagram, tunaona nywele zako ambavyo ni nzuri. Tulikutana na post ya moja ambao ulikuwa unaongea, ilikuwa ni channel moja, wenzetu walikuwa wamepiga interview na wewe, na uliongelea ile issue ya biashara ya Sister Faye. Alishindwa kukujibu kwa sababu hatujaona amekujibu mahali popote. Unadhani wewe ndio ulimkata kabisa hata aweze ashindwe kuendelea kufanya biashara yake?
Hivi unajua Aristotee haishi maisha fake. Unajua mimi naishi maisha real. Yaani mimi sinaga janja janja, sinaga hizi drama za Instagram, sinaga hivyo vitu. Mimi siku yote nikikwambia kama hichi kitu ni hivi huwa sidanganyi, huwa naongea ukweli. Sijui unanielewa.
Kwa saluni zilizopo mjini zinazofahamika zote mimi nazijua. Unanielewa lakini ninachomaanisha? Nilivyowaambia before kama saluni sio? Yes. Na mwisho wa siku umegundua nini? Ushawahi kuona tena naongelea ile saluni? Yule kaitwa tu pale kupewa vijiji senti ili maisha yake yaende, tangaza dada. Sasa unapotangaza usivuke mpaka, unapotosha jamii. Kuna wadogo zetu wenye wanaweza kusema labda Sister Faye kafanya hichi, kaposti sijui Prado, sijui mara kaposti sijui saluni, hivyo vitu sio vitu vya utani. Nimesema weka tini namba, weka leseni, waone kama kitu kinakusoma. Afu mwisho wa siku umekuta tu uongo. Kwa hiyo mimi niko real. Yes.
Mbali na wateja wako ambao tunawafahamu kama ni wasanii, wateja wako wa kawaida wengine ni watu wa namna gani? Watu wenye pesa sana, kipato kikubwa, au ni watu wowote wale?
Saluni ni ya watu wote, saluni ni ya Watanzania wenzangu wote. Kwa hiyo sibagui kama huyu ana hela, huyu ana hela, au sina price ya kusema kama huyu mwenye hela nimwekee price hii, huyu mwenye hana nimwekee price hii. Price zote zipo fix, yani zipo kwa watu wote. Mimi sichagui mtu akuja saluni. Mtu yoyote, hata ukija na umekuja na ndara umejaa vumbi, najua mpaka uje kwa Aristotle tayari una hela. Tayari wewe ni mteja. Kuna mwingine ako simple lakini akaunti zao zimesoma. Kuna mwingine yuko simple lakini unamkuta yani ukimjua kwa undani unaweza kuweka mikono kichwani. Sijui unanielewa? Kiasi kwamba wateja wote ni wa kuwaheshimu. Haitakiwi kubagua wateja au kuangalia mtu kwa muonekano, hapana. Yes.